Kwamba tukikaa kimya tunampa nafasi shetani kutawala. Inakupasa ujue jambo ambalo si zuri kwa mujibu wa maandiko, jambo ambalo linakwaza lizungumze, ili usimsapoti shetani kutenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ni chumvi. Tukipoteza ladha, jamii inaoza. Tuitikie wito wa Yesu Kristo. Tusimame tuseme tutatenda. Tuhubiri, tuseme kweli hata ikiumiza. Kuna gharama za kuzungumza ukweli, hizo hazipigiki. Unaweza ukachukiwa, ukatengenezea zengwe, haijalishi ni sehemu gani, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, serikalini, sehemu ya kufanya kazi, lakini natupasa tuzungumze tu ukweli ili kuponya vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Mwema akikaa kimya anaruhusu uovu kutawale, lakini chumvi ikibaki na ladha yake, dunia itaonja wema wa Mungu kupitia sisi. Kwa mfano, huko shuleni au vyuoni, wanafunzi wanapoona mwenzi wao anaiba mtihani au kuandika majibu ya udanganyifu, wengi wananyamaza. Wema wao unapoteza ladha. Chumvi yenye ladha ingesimama na kusema hili sio sawa. Matokeo ya shule nzima yanapoteza, matokeo ya shule nzima yanakuwa batili na shule inapoteza heshima na maadili. Bwana Yesu asifiwe. Kazini, mwajiri anaona rushwa, mkataba ya makampuni inavunjwa kwa hila, lakini kwa hofu ya kupoteza kazi anakaa kimya. Kimya chake kinawafanya waovu waendelee kutajirika. Chumvi yenye ladha inasimama kwa ujasiri kusema kile kilichofanyika sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huku makanisani, wakati mwingine kuna makosa au dhambi ndani ya kanisa, lakini watu wananyamaza kwa hofu ya kumchafua aidha Mkristo, aidha mchungaji au kupoteza mshikamano. Hali hii inaruhusu uovu kukua badala ya kushughulikiwa kwa upendo na uadilifu. Chumvi yenye ladha inaleta uponyaji kwa kusema kweli kwa upendo.